5 Mjini FM kwetu ni kwako. Assalamu alaikum. Kama unasikiliza ukiwa Zanzibar, kama uko Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga, ama uko unajua jana tupata msikilizaji kutoka Lindi. Anakuambia niko Lindi hapa, labda yuko online anasikiliza, au mawimbi yetu yanaenda pale yanafuja hadi kule, si ndio?
Nakumbuka. You never know.
Kupitia labda application ya World
Radio Garden.
Radio Garden au application kama hizo, ama kusikiliza online pia www.mjinifm.co.tz.
Kwa sababu tulikuwa live pia kupitia YouTube. So na sasa hivi nadhani tayari.
Yes. Anahutubika. Lakini leo tunaongelea sana kuhusiana na uwekezaji, ikiwa bado sisi kama Big City Breakfast kwetu ni wiki ya uwekezaji na biashara.
Mimi nimesema biashara nini?
Viwanda na biashara.
Tutafika tu.
Lakini sisi hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Sisi hapa tumebarikiwa kuwa na anaitwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania, Gilead Teri. Karibu sana Gilead.
Asante sana.
Yeah, kwanza asante sana kwa uwepo wako. Sisi tunauliza leo kwa wanaotusikiliza kwamba definition, wewe unahisi sehemu gani panafaa kwa uwekezaji kwa Tanzania hii na kwa nini? Watupe sababu. Kwa hiyo wewe ndio mtu ambaye umebeba takwimu. Umebeba takwimu. Kwanza karibu sana.
Asante sana.
Naam. Bado tunaendelea kupokea maoni kutoka kwa wawekezaji, lakini mimi ninachojua kwamba Tanzania sasa hivi kwa Afrika hii hapa ni kinara, tuko vizuri sana katika eneo hilo hapo. Kuna ukweli gani kwenye hilo na kwa kiasi gani?
Kwa 100% na nashukuru sana kwa mwaliko. Nafurahi sana leo kuwa Mjini FM na hongereni sana kwa kazi nzuri na njema mnayoifanya.
Asante kwa kuja. Shukrani sana.
Kwenye upande wa uwekezaji katika bara la Afrika, nina ujasiri wa kusema kwamba hakuna nchi ambayo inaweza kuizidi Tanzania kwa sasa, na hiyo ni kwa takwimu. Kwa mwaka 2014 ambao umekuwa mwaka mzuri na mwaka bora kabisa kwa uwekezaji katika historia ya nchi yetu, Kituo cha Uwekezaji kilisajili zaidi ya miradi 901 ndani ya mwaka mmoja, kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba, ambayo imewekeza mitaji ya takriban dola bilioni 9.3, hizo ni takriban trilioni 27 katika mwaka mmoja, na kutengeneza ajira takriban 524,000. Na takwimu hizi ni moja ya takwimu za juu kabisa katika bara zima la Afrika. Na kama nilivyosema ni takwimu bora kabisa tangu kuanzishwa kwa Kituo cha Uwekezaji na nchi yetu kuanza kukusanya takwimu za uwekezaji. Na kikubwa zaidi kuliko vyote ni kwamba kupitia sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliamua kufungua wigo na upana wa Watanzania kuwekeza. Kwa katika hiyo miradi 901 tunazungumza takriban nusu ya miradi ya Watanzania na miradi ambayo Watanzania wameshirikiana na wageni kwa mfumo wa ubia, na ni kiwango kikubwa kabisa na chenyewe tangu kuwahi kuanza kuchukua takwimu katika nchi yetu. Na kabla ya hapo, kabla ya mwaka 2021, kabla ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji ulikuwa unaonekana kama ni kitu cha nje, kitu cha wageni zaidi. Na Watanzania waliokuwa wananufaika na uwekezaji walikuwa takriban 10%, 90% wakiwa ni wageni. Na watu wengi walikuwa wanatafsiri kituo cha uwekezaji kama sehemu ambayo inahudumia wageni zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais alibadilisha hilo, akilenga na kutupa maelekezo mahususi TIC kwamba uwekezaji uwe zaidi wa kuwawezesha Watanzania. Na katika miaka mitatu iliyopita tumekuwa tukiongeza kasi hiyo ya kuwawezesha Watanzania, na ndio ongezeko hili kubwa ambalo tunaliona. Kwa hilo ni la kwanza, kwamba Mheshimiwa Rais ameweka mazingira ya sheria ya uwekezaji ambayo yanavutia wageni, lakini pia yanawavutia Watanzania zaidi kuliko wageni. Lakini jambo la pili, hasa kwa Watanzania, Mheshimiwa Rais akaamua kushusha gharama na viwango ambavyo vinamfanya Mtanzania atambulike kuwa mwekezaji ukilinganisha na mgeni. Kwa hiyo kwa sasa ili mtu awe mwekezaji Tanzania anatakiwa kuwa na mtaji usiopungua bilioni 1, takriban dola 500,000 za Kimarekani, bilioni 1.25 kwa wastani.
Huyu ni?
Huyu ndio mwekezaji. Lakini kwa Mtanzania anaweza kutambulika kuwa mwekezaji akiwa na takriban dola 50,000, shilingi za Kitanzania milioni 125 na kidogo, kama sehemu wa ndani.
Huyu ni mwekezaji wa ndani sasa huyu.
Kwa maana yake Mtanzania ana nafasi mara 10 zaidi ya kuwa mwekezaji ukilinganisha na mgeni, na ndio maana tunaona sasa hilo ongezeko na wanapata vivutio sawa, wanapata usaidizi sawa kutoka kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo limefanya na lenyewe Tanzania kuwa sehemu kubwa ambayo hasa Watanzania ndio wanaoongoza kwa kunufaika katika uwekezaji. Lakini jambo la tatu ni mazingira ya utulivu, usalama na uongozi bora ambao serikali ya awamu ya sita imekuwa inasimamia. Na ninyi ndugu wanahabari ni mashahidi kwamba si nchi nyingi sana majirani, lakini pia nchi za mbali ambazo zina amani na utulivu ambao Tanzania tunao. Ukianza kuanzia nchi za kaskazini ukishuka mpaka majirani zetu, unaona kwamba kuna changamoto, kuna vurugu hapa na pale ambazo na zenyewe hakuna mwekezaji anayetaka kuweka mtaji wake kwenye nchi ambayo haina utulivu. Kwa Tanzania kwenye eneo hili tumeendelea kuwa kinara na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake nzima kwa kufanikisha hilo. Lakini jambo la nne,
Sasa mi unajua una unpack vitu vingi sana, vitu ni vizito, ni nondo. Sasa mimi najua tutakuja huko muda si mrefu sana, lakini leo tunavyoongea kuhusiana na maeneo yanayovutia kwa uwekezaji hivi, ukiangalia katika uwekezaji huo wa trilioni 27 ndani ya mwaka mmoja au hata kabla ya hapo, pesa zote ambazo zimewekezwa ni sekta zipi ambazo zimewavutia wawekezaji kutoka nje haswa haswa?
sawa, sekta tano zinazoongoza, ya kwanza kabisa ni sekta ya viwanda. Takriban nusu ya uwekezaji ambao tuliusajili mwaka jana, miradi 406 kati ya ile 901 ni miradi ya viwanda.
Viwanda
Na ndugu watangazaji, katika eneo ambalo linashangaza ni hili, kwa sababu mwamko wa Watanzania lakini pia mwamko wa wawekezaji kutoka nje kuwekeza kwenye viwanda Tanzania ni kwa namna ambavyo hatujawahi kuona. Na sisi kama kituo cha uwekezaji tunashirikiana na wanahabari, na ninaomba nitumie pia fursa hii kuwakaribisha pia twende pamoja tukatembelee maeneo ambayo viwanda vinaibuka. Mwaka jana peke yake tumesajili viwanda 406. Maana yake katika siku 365 za mwaka tumeweza kupata viwanda 406, wastani wa kwamba kila siku moja kulikuwa na kiwanda kimoja kinachoanzishwa nchini Tanzania.
zaidi moja, ndio.
Kwa sekta ya viwanda by far, kwa wingi kabisa, ndio sekta inayoongoza. Sekta ya pili ni sekta ya uchukuzi, na hii ni eneo ambalo pia Watanzania wengi sana wamejikita. Kama unavyofahamu, Watanzania wengi tunamiliki malori, na kwa sababu ya ufanisi wa bandari sasa hivi baada ya wabia wapya kuja DP World, kunakuwa na ongezeko kubwa sana la mizigo katika bandari yetu, lakini pia viwanda hivi vinahitaji malighafi pamoja na mashine. Kwa kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji kwenye sekta ya uchukuzi. Sehemu ya tatu, sekta ya tatu ni majengo ya kibiashara, na hapa tunaunganisha wanaojenga warehouses, magodown kwa ajili ya uhifadhi wa bidhaa, lakini pia wanaojenga commercial real estate kwa ajili ya makazi ya watu, lakini commercial real estate kwa ajili ya biashara, maofisi na vitu vya namna hiyo. Na nye
Hapa nimeona, yaani tumeona, ukiona tu magari yale ya lori yale ya kuleta beba mchui mchanga na kokoto na kadhalika, unajua kwamba kuna hali fulani ya
kabisa kabisa 100%. Na kwa watu ambao wanapata bahati kukaa kwenye miji mikubwa, ukienda Dodoma, ukija Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, ni maeneo ambayo ongezeko la ujenzi ni kubwa mno. Ukienda sehemu kama Dodoma leo ukilinganisha na miaka 4 iliyopita, ni sehemu ambayo unaweza hata usijue mtaa uliokuwepo miaka 3 iliyopita.
ni kweli, kila ukienda kule ni mpya.
Na pia hata maeneo ambayo mko hapa Dar es Salaam, Kariakoo, pamoja na maeneo ya mjini, maeneo ya Masaki, bila shaka kasi ya ujenzi na yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo huu ni uwekezaji mkubwa sana ambao unaenda. Sekta ya nne ni sekta ya kilimo. Katika eneo ambalo pia tumeona ukuaji mkubwa sana wa kilimo, na hii si viwanda, kwa sababu viwanda tutavihesabu kwenye viwanda. Hapa ni uzalishaji wa bidhaa za mashambani. Watanzania ambao wanawekeza katika mashamba ya kati na mashamba makubwa kuanzia eka 500, 1000, 2000 kuendelea mpaka eka 20,000, 30,000. Kuna uwekezaji mpya ambao unakuja, tumeupitisha kwenye kikao wiki moja iliyopita, hekta 30,000 za ujenzi, hekta 30,000 za ujenzi wa shamba la sukari Songea, katika eneo ambalo hukutegemea kabisa kwamba kunaweza kuwa na uzalishaji mkubwa wa sukari
Hekta 30,000. Kuna ardhi itabakia kweli kwa ajili ni sukari eh?
Lakini kuna hekta fulani ikishafika waga lazima iruhusiwe na serikali na rais.
mkoani Songea. Zote hizi lazima zipitie kwenye
Kwa rais.
Oh.
mfumo sahihi wa serikali. Na kwenye uwekezaji huu naomba niwajulishe Watanzania kwamba ardhi yote ya uwekezaji inakaa ndani ya kituo cha uwekezaji. Hakuna mgeni ambaye anaruhusiwa kumiliki ardhi Tanzania. Kwa ardhi yote na hati zote Tunakaa nazo katika kituo cha uwekezaji kwa ajili ya kusimamia uwekezaji ule, na wasipofanya uwekezaji ambao tunatarajia wafanye, ardhi ile tunaipeleka kwenye matumizi mengine.
Oh.
Tumeshaona mifano kama hiyo pia.
Na sekta ya tano, yes. Na sekta ya tano ni sekta ya utalii. Hapa ni eneo ambalo linakuwa sana sana, na niseme wazi kwamba kasi hii haiko tu Tanzania bara, lakini ipo pia kwa wenzetu wa ZIPA Zanzibar, ambayo kasi ya uwekezaji kule ni kubwa. Ndugu watangazaji, jana tulikuwa Unguja na wenzetu wa Zanzibar Investment Promotion Agency ZIPA, tukiwapongeza baada ya kumaliza Zanzibar Investment Summit ambayo ilianza tarehe 15 ikaisha tarehe 17.
Yeah.
Na pale tukakutana na mwekezaji mmoja anajenga hoteli, kampuni ya Catalonia, moja kampuni kubwa kabisa kutoka Spain, inajenga hoteli yenye vyumba 420 Zanzibar, Pwani Mchangani. Na hiyo si project moja. Wenzetu wa ZIPA katika miezi mitatu, mwezi mmoja uliopita wameidhinisha miradi mitatu ya aina hiyo ndani ya mwezi mmoja, zaidi ya vyumba 400.
Vyumba 420.
Vyumba 420, na sio hoteli ndogo.
Sio mchezo. Hiyo ni kubwa kabisa.
Catalonia is one of the best and the biggest hotels katika dunia yetu. Kwa hiyo kasi ni kubwa, ongezeko ni kubwa, ndio maana tunaziona ajira katika ngazi zote, juu, kati pamoja na chini. Na haya ndio maeneo matano ambayo yanaongoza katika uwekezaji nchini Tanzania kwa miaka mitatu iliyopita ya serikali ya awamu ya sita.
Safi sana. Umeainisha vizuri sana, tutaendelea. Na mimi naomba niulize kwenye uchukuzi kwanza, kwenye transport pale. Kwenye transport pale tumeona juzi kuna uwekezaji ambao umeshakubaliana na serikali kutoka huku United Arab Emirates kwa ajili ya ule mradi wa mwendo kasi ule. Ule naomba uidadavue kidogo tu kuhusiana na kwamba uwekezaji kiasi gani na lini tutarajie kuone on the ground, because ni nzuri kusikia uwekezaji na ni nzuri zaidi kuona kwa ushahidi kwamba hii hapa uwekezaji, hii hapa hoteli kama imefunguliwa, hii hapa tayari iko on the ground.
Uwekezaji ule unafanywa na Wizara ya Uchukuzi pamoja na taasisi zake kwa kupitia mfumo wa PPP ambao ni mfumo wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi.
Okay.
Na sisi kama kituo cha uwekezaji tutahusika pale ambapo wawekezaji hao watataka vivutio vya kuweza kuwasaidia sasa kutekeleza mradi husika. Kama wanataka kuingiza magari, wanataka kuyaunda magari hapa, wakatengeneza kiwanda kwa ajili ya kuyaunda, ndipo msaada wetu kama kituo cha uwekezaji utaonekana katika mradi husika. Lakini ni mradi mzuri ambao utatatua changamoto ya usafiri mkoani Dar es Salaam, na tumpongeze sana pia Mheshimiwa Rais kwa kulitafutia ufumbuzi. Imekuwa ni jambo ambalo Watanzania pamoja na wakazi wa Dar es Salaam, hasa wasikilizaji wa Mjini FM pale Kariakoo, wangependa kuona unafanya kazi kwa kasi, na sisi kama kituo cha uwekezaji tutawasaidia kupata vivutio ili miradi, mitambo pamoja na zile mali za uendeshaji ziweze kuingia nchini kwa urahisi, kwa uharaka, kwa ufanisi, ili mradi uweze kuendelea.
So nimeona ni takriban basi kama